Love in you. And I've learned to love me.
Wanawake ni viumbe ambao wakati mwingine ni ngumu sana kutabirika, eh? Yaani kumtabiri kwamba huyu atakuwa hivi inakuwa ni vigumu sana, na wakati mwingine anaweza kuzama kabisa katika mapenzi, yani ile ghafla akawa na upendo wa kweli kabisa, ukaamini yes, hapa ndo penyewe, lakini baada ya muda akabadilika, eh? Akabadilika akawa nyoka kabisa, yani mpaka wewe mwenyewe ukabaki kushangaa kwamba hii imekuwaje hii. Sasa hali hii mara nyingi huwa inapelekea wanaume wengi kujikuta wakiwa katika hali ya kuumizwa, sawa, wewe unavunjwa moyo kutokana na hali hii. Kwa hiyo ukweli ni kwamba mwanamke ni kiumbe ambaye wakati mwingine unaweza usijue anataka nini. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukisema kwamba labda nikiwa na hela ndio naweza nikamfanya akatulia na mimi, lakini utashangaa kwamba anaweza akaanzisha mahusiano hata na houseboy wa hapo nyumbani kwenu, alafu inakuwa tatizo. Unabaki kushangaza, kumbe tena pesa, mbona pesa zipo, tatizo nini eh? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinatokea, lakini licha ya yote hayo nikwambie tu kwamba mwanamke anaweza kuwa kiumbe mzuri sana, kiumbe mwaminifu na kiumbe ambaye anaweza akaweka pembeni tamaa, akawa mtu fulani ambaye anafaa sana sana kukufanya wewe mwanaume uweze kuwa mtu bora zaidi ya vile ambavyo upo saizi. Yani unakuwa leo ubavu wake kabisa, unakuwa umerudi sasa, unakamilika kwa uzuri kabisa. Oh jamani, ebana, mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unisikiza saa hizi kupitia radio, yani SUA FM 101.1, nikwambie kwamba upo mahali salama sana damu yangu. Lakini kama unanisikiza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, yanazungumzia Juma Ngoma PF hapa YouTube, nikukumbushe tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Leo tunazungumza kitu kizuri, tunazungumza zile dalili ambazo mwanamke ambaye uko naye tayari, yani girlfriend wako, sio ambaye unamfukuzia, hapana, ila yule ambaye tayari uko naye, utawezaje kutambua kwamba ana mapenzi ya dhati na wewe? Ndio kitu ambacho nakuja kukizungumzia leo. Bwana, usitoke kwenda popote pale, karibu sana kwenye show, karibu sana kwenye kipindi hiki kizuri sana leo. Well, tunaenda sawa katika mpango poa huu hapa wa mambo haya kuzingatia, ambaye yatakufanya basi ugundue kama mpenzi wako huyo bidada ana mapenzi ya kweli na wewe au vipi, au anakudanganya. Tusipoteze muda, tuende moja kwa moja katika hivi vitu ambavyo ukiviona basi ni lazima ujue kwamba kweli wewe umebahatika kupata mwanamke mzuri ambaye anakupenda. Kitu cha kwanza ni kwamba anakuwa anakujali mithili ya mama yako. Yaani anakujali mithili ya mama yako mzazi. Unajua mama, hiyo upendo wa mama ni upendo ambao wengi tumepitia nasema. Kama hujabahatika pia pole, lakini ni upendo ambao kiukweli huwa hauna kipimo. Unaweza ukakosa namna ya kuelezea, lakini huyu anakuwa ni mtu ambaye anakujali sana, anajali kuhusu afya yako, anajali kuhusu unapolala, anajali yani kila kitu kuhusu wewe, kuhusu afya yako na maendeleo yako kwa ujumla. Kwa hiyo Kama ni mtoto vile kwa mama, tunaona jinsi ambavyo mama anahakikisha kwamba ana mtoto wake asing'atwe na mbu. Tunaona namna ambavyo mama anahakikisha anamwandalia chakula mtoto wake. Kwa hiyo ndio hivyo pia hata huyu mwanamke anakuwa ni anajali sana kuhusu wewe unakula nini, anakupikia sawa, lakini vile vile anakukumbusha hata kurudi nyumbani. Anakuwa anakukumbusha pia kupumzika kwamba jamani umefanya kazi sana, mnaenda kapumzike, unajua. Anakuwa anakupa maneno fulani hivi kuona kwamba unahitaji pia, japokuwa unafanya kazi, japokuwa anapenda kazi unaifanya, lakini anakukumbusha pia umuhimu wa kuweza kupumzika, kwa sababu tu anakuwa ana hicho kitu tunaita upendo wa dhati, upendo wa kweli ndio unamsukuma kuwa anajali sana sana, anajali sana kuhusu wewe, sawa eh? Lakini kitu kingine ambacho hiki utakiona au ukikiona kwa huyo ambaye ni girlfriend wako, basi ujue kwamba ana mapenzi na wewe, mapenzi ya dhati kabisa. Ni pale ambapo tunasema anajitoa kwa ajili yako, anajitoa sana kwa ajili yako. Anaweza kuacha mahitaji yake yapite ili akusaidie wewe. Unaona? Labda hata kama ni tuchukulie nini? Tuchukulie kama labda ni kuna msanii hivi, msanii maarufu sana anakuja kufanya show katika eneo ambalo mnaishi, maeneo hayo hayo, alafu huyu mwanamke akawa tayari alishakata tiketi, alishalipia kabisa tiketi ya kwenda kuhudhuria kwenye hilo tamasha, lakini ikatokea muda huo huo na wewe ukamhitaji, sawa, kama bwana, samahani bwana, naomba tuonane, vitu vingine kama hivyo, sawa. Sasa yeye huyu mwanamke atalazimika kughairisha kuhudhuria hilo tamasha ili akutane na wewe. Umeona hiyo kitu? Sasa inawezekana hiyo kweli kwa haraka haraka ni kitu ambacho hakiwezekani. Mtu anaona niache kwenda kumuona fulani bwana, nije kuona msanii fulani, nije kuonana na wewe, tutaonana tu siku nyingine, anaweza kunini. Lakini huyu yeye ni mtu ambaye yupo tayari hilo swala limpite, atauza kabisa hata tiketi ili mradi tu muweze kuonana. Oh jamani. Lakini inawezekana pia isiwe tu ni hilo tamasha, labda inawezekana ikawa ni birthday labda ya rafiki yake, lakini akaona bwana, mimi na rafiki yangu tutajua tutamaliza vipi, lakini ninakuja. Kwa hiyo hataenda kwenye shughuli ya rafiki yake, atakuja ili mradi tu aweze kukutana na wewe. Sawa damu yangu eh? Oh jamani. Lakini wakati mwingine inaweza isiwe hiyo maswala hayo ya niliyoyataja hapo, lakini inawezekana ni labda mambo ya shule shule au ni issue za kazi. Kuna assignment au kuna project fulani ambayo hii project au hiyo assignment inatakiwa uifanye wewe, lakini yeye atajitolea, ataifanya hiyo assignment kwa niaba yako, wakati ambao na yeye pia ana assignment yake au ana project zake za kufanya, lakini ataacha ili mradi tu afanye kwanza ya kwako wewe. Hapo tunaona hata ile shule shule nini atakuandikia notes. Oh jamani, kwa hiyo anakuwa ni mtu wa namna hiyo, anajitoa kwa ajili yako. Sawa. Kwa hiyo ukiona mwanamke basi anakuwa anaonesha vitu vya namna hii, jua kwamba huyu ana mapenzi ya kweli kabisa na wewe. Nisema mapenzi ya dhati, true love. Na tupo katika huu msimu wa wapendanao, basi inakuwa inapendeza sana kama umeshagundua hivi vitu anakuonesha. Kabla tuendelea mbele zaidi, nizungumze hapa na wewe kijana, kijana wa kiume ambaye unasumbuliwa na matatizo ya nguvu za kiume. Hapa tuyajumuishe yote. Napozungumzia matatizo ya nguvu za kiume yamegawanyika katika sehemu nyingi sana, matatizo ya aina nyingi, lakini hapa ni dadavua kidogo, labda inawezekana ni tatizo la kuwahi kufika kileleni, bado ni tatizo la nguvu za kiume. Lakini vile vile tatizo la uume kusinyaa, labda kutokana na kujichua sana. Kwa hiyo inakuwa umesinyaa sana mashine yako hiyo, unahitaji uweze kukua ukawa vizuri. Lakini vile vile inawezekana wewe ni mwathirika wa kujichua, yani mwathirika wa masturbation pia, ni tatizo la nguvu za kiume. Lakini vile vile inawezekana pia misuli ya uume wako imelegea sana, kwa hiyo hata ikisimama unakuwa unasimama legelege hivi. Kwa hiyo pia hili ni tatizo la nguvu za kiume. Kwa hiyo sasa ikiwa na matatizo ya aina hii, matatizo yote yale yanayohusiana na nguvu za kiume, tafadhali sana naweza kukusaidia hapa. Kuna mazoezi ambayo haya basi utaweza kuyafanya, sio dawa, tuelewane, sio dawa, ni mazoezi tu, program fulani matata kabisa ambayo inasaidia wengi na itakusaidia pia wewe. Kwa hiyo ikiwa unahitaji haya mazoezi sasa hivi, andika neno mashine. Wewe mtoto kiume, andika mashine alafu tuma kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Andika mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29, au unaweza ukanicheck kupitia pia namba yangu nyingine ambayo ni 06 55 44 063. Sawa, kwa hiyo ukituma ujumbe ukiona labda hujajibiwa, unaweza ukatuma kwenye hiyo namba nyingine, alafu inakuwa inapendeza sana damu yangu. Tunaendelea kutazama vitu ambavyo ukiviona hivi basi kwa mwanamke huyo, mwanamke atakuwa ni mwanamke ambaye anakupenda kwa dhati kabisa. Kitu kingine ambacho ni namba 3 hii ni pale ambapo anakuwa mpole na mvumilivu sana. Mpole na mvumilivu sana, haijalishi umemkera kiasi gani. Haijalishi labda ni maumivu mangapi ambayo umempatia, umemuumiza katika kiwango kipi, lakini yeye anachokifanya basi ni kuwa mpole. Mwisho siku hata kuuliza tu kwa upole kwamba kwa nini umefanya hivi, au ataweza kukwambia kwamba kitu fulani hiki ulifanya sijapenda, kwa hiyo nisingependa urudie. Yani anakuwa hivyo, anakuwa pole tu, anaongea kistaarabu zaidi. Kwa nini anakuwa hivi? Unaweza ukajiuliza hii. Anakuwa hivi, anakuwa mpole na mvumilivu kwa sababu amechagua kuona upande wa mazuri yako. Hajaja hapo kwa ajili ya kuona vitu hivyo vingine vibaya vibaya ambavyo utamkera na nini. Hivyo sio vitu vilivyomleta hapo. Kwa hiyo ndio maana hamaindi sana. Yeye yuko hapo kwa sababu ya vile vitu vizuri, ule upande wa mazuri yako ndio kitu ambacho kinambakiza kuendelea kuwa na wewe. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ya kuweza kumfanya awe mkali au sijui nini awake na vitu vingine kama hivyo. Hapana, sawa damu yangu eh? Oh jamani. Lakini kitu kingine ambacho hiki basi ukikiona kwa hiyo mwanamke, jua kwamba atakuwa ni mtu ambaye ana mapenzi ya dhati kabisa na wewe, ni pale ambapo anakusamehe mara nyingi. Anakusamehe mara nyingi. Tunaona kwamba wanawake wana moyo sana wa kusamehe tena kuliko sisi wanaume. Mwanamke bwana anaweza kusamehe hata akikufumania anakusamehe, lakini wanaume ukishafumania huwa ni habari imekwisha. Na nilizungumza ili kwamba mwanamke ujue kabisa kwamba hilo kosa ukishafumaniwa tu jua kwamba hakuna namna, ni lazima utaachwa. Lakini kwa wanawake basi huwa inakuwa tofauti. Wanawake wameumbiwa moyo wa kusamehe. Kwa hiyo hata huyu basi atakuwa ni mwanamke ambaye anakusamehe mara nyingi. Unamkwaza lakini anakusamehe. Hata kuna mambo fulani fulani hivi labda inakuwa hayaendi vizuri, lakini hachoki kukupa second chances. Anakupa nafasi nyingine tena ya kuweza kurekebisha. Upendo wake yeye unakuwa katika hali haupo katika hali tunasema ya kutafuta makosa yako. Unajua kuna wakati mwingine kuna wanawake ambao mwanamke ambaye tuseme labda hakupendi ni yule ambaye anatafuta sana kitu, anatafuta sana makosa yako. Ndo pale ambapo unakuta kuna mwingine anahangaika labda kupekua pekua simu yako. Huyo sio upendo, huo ni maana kwamba anatafuta sababu za kuweza kukorofishana. Lakini huyo yeye anakuwa ni mtu ambaye hayupo kwa ajili ya kutafuta makosa, labda kuangalia umekosoa wapi, kukosoa kosoa. Hapana, yeye atakusamehe na anakusamehe kabisa. Yaani utasikia tena anazungumzia hilo swala kama yameisha, yameisha. Sawa damu yangu eh? Oh jamani. Baada ya kuzungumza tumefika namba 4, vitu vinne tumeshavizungumzia tayari. Hebu tuzungumzie hapa tena, nizungumze na wanawake sasa. Tulizungumza na wanaume, saizi nazungumza na wanawake. We mwanamke ambaye una tatizo la uke, misuli ya uke kulegea, sawa eh? Yaani uke unakuwa unalegea, unakuwa kama unakuwa mkubwa sana sasa inapelekea unakuwa unashindwa kupata nasema msimko zaidi katika tendo la ndoa. Wakati mwingine unatamani kupata mwanaume ambaye ana maumbile makubwa sana kwa sababu tu ya misuli kulegea. Basi kwa nini huwa inalegea? Inalegea kwa sababu inaweza ikasababishwa na uzazi, sawa umepata watoto, umejifungua, kwa hiyo ile misuli inakuwa inalegea na kufanya uke wako unakuwa, nasema unakuwa mkubwa, sawa eh. Lakini kitu kingine ni umri kuwa mkubwa. Umri wako unapoenda basi ile misuli inakuwa kama vile inachoka hivi, kwa hiyo inakuwa inajiachia, inalegea. Lakini sababu nyingine ni kujichua. Kuna baadhi ya wanawake wanafanya hii, inawezekana pia ni wewe ambaye unanisikiliza, unajaribu kuingiza vitu vingine vingine ambavyo vinakuwa ni vikubwa, kwa hiyo unalegeza ile misuli na inakuwa ni tatizo pia, tatizo kubwa tu. Unakuwa hakuna saizi nzuri ambayo inakutosha, unahangaika, unalalamika labda mwanaume wangu bwana anaume mdogo, anakibamia na vitu vingine kama hivyo, kumbe wewe umbile lako ndo linakuwa kubwa. Kwa hiyo basi yapo mazoezi pia, ipo program ambayo hii itakusaidia wewe mtoto wa kike ili uweze kurudisha hiyo misuli yako iweze kubana kama kawaida, ukawa vizuri kabisa. Ikiwa unahitaji haya mazoezi ni check, wasiliana na mimi saa hizi, tuma message, andika neno kubana, wewe andika tu kubana. Kubana kuja katika nambari ya simu ambayo ni 755 99 55 29, 0755 99 55 29. Andika tu kubana. Au unaweza ukatumia pia hiyo message kupitia 0655 440263. Tutakwenda kuzungumza vizuri, nitakuelekeza haya maelekezo ambayo yatakusaidia basi kuweza kurudisha mazoezi tu unafanya, utakuwa vizuri. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, lakini twende katika point namba 5 sasa ya kumjua mwanamke ambaye anakuwa na mahaba ya dhati kabisa na wewe. Tunazungumza kitu kama hicho leo ambacho bila shaka tunamsaidia sana mtu leo, anakwenda kujua kwamba yuko katika nafasi gani. Sawa eh? Naye si mwingine ila ni wewe. Hapa ni pale ambapo namba 5 nasema kwamba anakutambulisha kwa marafiki zake na familia kwa ujumla. Hakufichi kama bangi au madawa ya kulevya. Kuna jamaa mmoja hivi ni kwamba yeye anasema kwamba alikuwa anawasiliana tu vizuri na girlfriend wake, wanatumiana message, wanakutana, wanazungumza vizuri tu faragha, wanaitana baby na vitu vingine kama hivyo. Lakini siku akaja akajichanganya jamaa mbele za watu, watu kibao nini, akamwita baby huyu msichana yani baby mbele za watu. Yule mwanamke alimind sana, akamwambia oye, hebu jiheshimu basi. Mbona hujiheshimu na nitaje hivi? Mjiheshimu eh? Sikia, jaribu kujitambua bwana, jitambue. Kwa hiyo bora, kwa hiyo hapo moja kwa moja ukiona umepewa majibu ya namna hii au inayofanana na namna hii, jua kwamba hapo hamna kitu. Ina maana kwamba Huyu anakuficha katika haya mahusiano, kwa hiyo ni mwanamke ambaye hakupendi. Lakini yule ambaye anakupenda basi atakutambulisha kwa marafiki zake, watakujua. Lakini vile vile hata wale ndugu wa familia ambao wanaingilika, sababu kuna wengine hawaingiliki. Mtu kama baba tu kumwambia kirahisi rahisi kwamba huyu boyfriend wangu unaweza akachezea makofi, lakini kuna dada yake anakujua, sijui shangazi, sijui kuna wale ndugu ndugu wale ambao wanakuwa ni marafiki zake sana, kwa hiyo anawamudu, anaweza tu akawaambia au akakutambulisha na wakakujua. Kuna vitu kama hivyo, lakini haishii hapo tu, anapenda pia kuwa karibu na familia yako na wale watu ambao wewe unawapenda. Kwa hiyo wale watu ambao wewe unawapenda automatically na yeye anawapenda, ni watu ambao anakuwa nao pia karibu. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, lakini kitu kingine cha mwisho kabisa ambacho nataka nikupatie, namba 6, anakuwa ni mwingi wa shukrani. Anakuwa ni mwingi wa shukrani. Kila cho unafanya kwa ajili yake anakuwa anaki appreciate, sawa eh? Hata kama ni kitu kidogo hawezi kusahau kusema asante. Kuna watu wengine hawajui kusema asante, kitu kikiwa kidogo anapotezea. Kama ukimpa kitu kikubwa ndo atakumbuka asante, lakini huyu yeye anakuwa ni tofauti. Inaweza hata kama hujampa kitu, ila ukamweleza tu kitu fulani akakipenda, asante, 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 nashukuru. Yani inakuwa ni kitu ambacho hakipungui kwenye mdomo wake. Anyway, rafiki, umesikiliza darasa la leo, unaweza ukaniambia kwamba limekusaidiaje. Kama unisikiza kupitia YouTube, unaweza ukaniandikia tu moja kwa moja kwenye comment pale, Juma Ngoma PF pale YouTube, andika comment yako hapo. Umepata nini katika darasa la leo? Itakuwa inapendeza sana damu yangu, sawa eh? Wakati namalizia malizia, basi nikukumbushe tena tena na tena na tena, wewe rafiki yangu wa kiume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, upungufu tunasema, labda ume wako misuli ile imelegea, kwa hiyo unasimama legelege sana, au labda unawahi sana kufika kileleni, au labda ni mwathirika wa kujichua, yani sana masturbation. Kwa hiyo kuna athari ambazo umezipata. Sasa ipo namna, yapo mazoezi ambayo haya basi ukijiunga ukiyafanya yatakusaidia sana kuweza kurudi katika hali yako ya kawaida. Ni mazoezi tu, hatutumii dawa, sawa eh? Kwa hiyo ni mazoezi hayana madhara yoyote, sawa damu yangu eh? Oh jamani, ukiwa unahitaji ni check saizi, andika neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Andika mashine kuja 0755 99 55 29, au unaweza ukanicheck kupitia nambari nyingine ambayo ni 0655 440263. Tuma tu message alafu utakwenda kupatiwa maelekezo, sawa damu yangu eh? Oh jamani, lakini wewe mtoto wa kike pia tumezungumzia ikiwa una tatizo la misuli ile ya uke kulegea, uke umelegea unakuwa mkubwa hivi, sawa eh? Inawezekana ikasababishwa na uzazi, labda umepata watoto au umepata mtoto, kwa hiyo misuli ile imelegea, au pia inaweza ikawa inasababishwa na umri kuwa mkubwa, umri umeenda, kwa hiyo misuli inakuwa inajiachia tu, inachoka hivi. Au pia tumesema ni kutokana na sababu za kujichua. Kuna vitu ulikuwa unaviingiza ambavyo vimesababisha misuli hii basi kuweza kulegea. Ikiwa we mtoto wa kike una hili tatizo na unahitaji kubana, basi ili uweze kuwa katika hali ya kawaida, tuma neno kubana saizi, andika kubana kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Takwenda kupatia mazoezi ambayo yatakusaidia. Nambari hii unaweza kutumia pia namba nyingine ambayo ni 0655 440 263. Kwa wale ambao mtatumia namba ya Voda hiyo ambayo nimeitaja, iko WhatsApp pia, kwa unaweza ukanicheck pia kwa upande wa WhatsApp na kwa tunasaidiana kwa uzuri kabisa. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, lazima haya matatizo yaishe kabisa. Sawa eh? Uwe vizuri. Baada ya kusema hayo, mimi niseme kwamba sina la ziada. Unaweza ukanicheck kupitia Facebook, natumia Juma Ngoma PF, Instagram natumia Juma Ngoma PF, na YouTube ingia tu YouTube, tafuta Juma Ngoma PF, utapata darasa hili na madarasa mengine mengi tu yaliyopita. Hadi wakati mwingine, mimi ni Juma Ngoma, sema asante sana na bye bye.